Katika kuendana na kasi ya shughuli mbalimbali zinazotekelezwa hapa makao makuu ya nchi, serikali kupitia kiwanja hiki cha ndege cha Dodoma imehakikisha inatekeleza mradi wa kuongoza ndege kutua na kuruka kwa saa 24.
Tumeweka mifumo mingine ya kuhakikisha umeme unakuwa reliable, unakuwa wa muda wote, kwamba hakutakuwa na ukatika, kwamba ni 0 seconds, hakuna kukatika kwa umeme. Na kama ulivyo tulivyotembelea, mmeshaona wenyewe kwamba mradi umeshasogea kwa sasa uko asilimia 90, na tunategemea mpaka tarehe 1 mwezi wa 10 tutaweza kuanza kutumia kiwanja hiki masaa 24.
Lakini mfumo huu utamalizika tarehe 15 Septemba. Lakini ukimalizika mfumo, kazi inayofuata ni kufanya commissioning ya mfumo, yani kuangalia, ambao tutamwita TCAA aje hapa afanye majaribio yake. Tutawaita pengine ya Tanzania watu wote wafanye majaribio yao kuhakikisha kwamba mfumo huu uko wa viwango vile vilivyokubaliwa na ICAO.
Menejimenti ya kiwanja hiki inabainisha namna ilivyo tayari kwa utekelezaji.
Tuko tayari kuwahudumia na taasisi zote na vitengo vyote tumekwisha kujipanga kwa ajili ya kufanya masaa 24 na tumekwisha kuanza demo kwa zaidi ya miezi 6 kwa vitengo vile muhimu kama security, zimamoto, tumekwisha kuanza kufanya demo, tunafanya kwa masaa 24 kwa ajili ya maandalizi.
Takriban shilingi bilioni 8 zimewekezwa hapa katika kiwanja hiki cha ndege cha Dodoma ambako zoezi la kuruka na kutua ndege kwa saa 24 linatarajiwa kuanza rasmi Oktoba mosi mwaka huu. Ahmad Ali, Azam News, Dodoma.
Azam TV, burudani kwa wote.